Hey yo my guys, my people, I'm back again and it's your boy Laughkid. Na leo niko kwa mtaa. Nimeamua leo niingie mtaa tena, nipige pige 1 2, nifanye shughuli zangu hapa. Ah, so bro, itakuwaje?
Eh, niko poa mimi.
Uko aje, uko poa?
Eh, kabisa.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Kelvin Motoa.
Kelvin Mutua, AKA uko na AKA?
Eh. Eh?
Una jina ingine watu wanakuitanga?
Mimi Katete.
Katete.
Eh.
Eh.
Eh. Hiyo ni huku ghetto.
So bro, Oh, hiyo ni ya ghetto.
Eh.
Sawa bro. So bro, nataka nikuulize maswali kidogo na challenge mbili tatu tuone venye itakuwa.
Yeah.
So uko sawa?
Mi niko fit.
Bro, acha nikuulize, we ni Mkristo ama we ni Muslim?
Mimi ni Mkristo.
We ni Mkristo, kwa hivyo unapenda Yesu.
Mm. Kabisa.
Hebu nipee verse mbili za Bible.
Eh?
Nipee verse mbili za Bible, mistari mbili ya Bible.
Mistari mbili.
Sianga sasa umecheka nini? Sasa si wewe ni Mkristo. Unajua Moi alisema wanasemanga Wakristo ni 80%, lakini yeye anatafuta mmoja aoni. So nataka unipee verse tu mbili za Bible.
Wewe.
Hata zenye unajua. Okay, zenye unasikianga huku tu kwa njia.
Ngapi?
Mbili tu.
Mbili.
Mm.
What?
Hebu kwanza bro, angalia kamera. Hebu angalia kamera. We, okay, ushaipitia karibu na church?
Eh?
Ushaipitia karibu na kanisa?
Hata sijui kanisa nimeenda siku gani. Kutoka niende kanisa uko na miezi kaa 8 hivi.
Miezi 8?
Miezi 8.
Mm.
Eh.
Na hizo miezi 8 hukusikia any verse ya Bible?
Mm. Haki nilisahau. Eh.
Ulisahau kabisa.
Itabidi nishike Bible.
Ushike Bible. Acha nikwambie basi moja. Kuna moja kila mtu anajua, Jesus wept. Kuna ingine, for so God loved the world that he gave his only begotten son. Unajua hiyo John 3:16. Sasa hizo umejua hizo mbili. Hizo zingine enda ufuatilie Bible utaendelea kujua. Sawa. Acha nikuulize, uko na talent?
Eh.
Gani?
Moja hivyo kali tu.
Unaweza tuambia?
Eh. Ribashogilogasheshi akili.
Hebu rudia tena.
Ribashogilogasheshi akili.
Hebu rudia tena.
Ribashogilogasheshi akili.
Hiyo ni nini sasa?
Eh?
Hiyo ni nini?
Hiyo hiyo hata sijui nikuelezea aje.
Eh.
Nilijipata tu nikijua.
Ulijipata ukijua.
Eh.
Oh, na unakwanga TikTok?
Eh, mi ni TikToker mbaya sana.
Eh, unajiitanga aje TikTok?
Mi Katete tu.
Na unafanyanga nini TikTok?
Eh? Mi kazi yangu ni kudance. Eh.
Kwa hivyo wewe ni dancer?
Kabisa.
Ni nyimbo gani wewe una dance?
Eh? Nyimbo yoyote hadi Kikamba.
Unaweza tu dansia kidogo tuone ni zako?
Eh, utaweka wimbo ama?
Na naweza imba. Niambie hiyo wimbo mi niimbe. Wewe hiyo sasa beat ipige kwa akili.
Eh.
Kanini kadogo tu, ka move kadogo tu.
Waka move tu kadogo kasi.
Eh.
Kama Mwenjoi.
Ah, sawa basi. Sasa angalia, nataka uangalie kamera vizuri.
Aha.
Eh, sasa mimi nitaimba. Kuna unajua hii ya Mwenjoi inaitwa Mochama na Ngevo.
Kabisa.
Mimi nitaimba na wewe utadance, sawa?
Eh.
Uko ready?
Eh.
Aya, twende. Mochama na Ngevo, eh, Mochama na Ngevo, eh, Mochama na Ngevo, eh, Mochama na Ngevo, eh. Wewe uko sawa bro. Bro uko sawa kabisa. Eh, nimeona uko fiti kabisa bro.
Eh.
So bro, nataka sasa useme word fulani hapa hivi. Sawa?
Eh.
Hii word inamaanisha tuseme saa hii umesema utafua saa hii. Utafua saa jioni. Jioni ikifika unasema utafua kesho asubuhi. Asubuhi ikifika unasema utafua hiyo siku ingine. Sawa? So hiyo word inaitwa procrastination. Procrastination. Procrastination.
Eh? Procrastination.
We, hebu kuwa serious, usijifanye. Procrastination, procrastination, procrastination. Hebu angalia kamera, hebu angalia.
Procrastination, procrastination. Ai, we bro, hiyo ni noma.
Hiyo ni noma.
Kabisa.
We sawa basi. Saa hii uko na mtoto, assuming uko na mtoto wako, sawa?
Eh.
Na huyo mtoto umemshika hivi. Na bahati mbaya nguo ianguke. Utafanya nini? Utaachilia mtoto upandishe nguo ama utashikilia mtoto nguo ianguke?
Nitashikilia mtoto nguo ianguke.
Hadi kutoka uzaliwa hadi saa hii kuna kitu unaweza sema nimefanya hii na hii na hii. Nimeachieve this and this and this. Yaani hizi ndio vitu nimefanya.
We?
Sawa. Nataka uniambie saa hii, si ndio? Saa hii nikikupea 10K, wachane na demu wako, unaweza achana na yeye?
10K kabisa.
Kabisa. Ulize, nikikupea 20K saa hii. Mtu akupea 20K uchome certificate zako zote, unaweza kubali?
20K ai siwezi.
Na 100K?
Eh? Eh.
Nikuulize, katikati ya hizi vitu mbili, uweke simu usiku ukilala, sawa? Charging na uamke asubuhi upate ikiwa 1%.
Na ilikuwa 100.
Ulikuwa una charge ukilala ndio utumie kesho. Sawa? Na uende pale na 20 bob ununue avocado na upate seed ndani, ni seed. Seed ni kubwa sana ndani. Ni gani hapo iko better hizo mbili? Ni gani iko afadhali? Ni iko better hapo?
Ai. Eri avocado.
Eri ya avocado. Si uweke simu upate ikiwa 1%. Hebu niambie minister mmoja wa serikali ya Ruto, minister mmoja mwenye unajua.
Minister mmoja. We.
Usiniambie hujui minister yeyote Kenya.
Kama nani sasa?
Si uniambie tu minister yenye unajua hata kama ni nani.
Mimi Kindiki.
Kindiki. We, unasema Kindiki ndio, Kindiki ni minister wa nini?
Ya, Kindiki. Wewe.
We, hata nikuulize. Ni sawa basi, sasa tuachie hapo. Kindiki, lakini Kindiki ni vice president. Kitu ingine hapa. Si unaweza promote business ya rafiki yako? Tuseme rafiki yako aende afungue kibanda, si unaweza enda kupromote kununua hapo? Naweza rafiki yako akienda afungue shop ya kuuza sanduku za kuweka maiti, unaweza mpromote?
Akiuza nini?
Sanduku za kuweka maiti.
Ni mpromote. Mbona nisimpromote?
Na utampromote aje? Utampromote aje?
Wewe.
Ungejipata we ni dem, ungefanya nini? Ungejipata we ni mwanamke.
Nijipata nikuwa dem. Singekuwa na hiyo moods walai.
Haungekuwa na moods.
Ni dinyo walai.
Huwezi kubali.
Siwezi.
Huwezi kubali.
Ai, siwezi.
Mbona?
Heri nilijipata hivyo tu.
Na si wewe unadinyanga mademu?
Kabisa.
Lakini wewe ungekubali.
Mi singekubali.
Na sasa ukilala na msichana saa hii umweke mimba, unaweza muoa?
Mbona nisimuoe na ni mimi nimemweka mimba?
Kwa hiyo wewe huwezi kimbia.
Ai, siwezi. Mi si kaa hao watu wanafanyanga hivi. Yaani ni mtu afikiri. Alikuwa tu anataka kusikia utamu na aende.
Na aende.
Mi siwezi kubali.
Huwezi fanya kitu kama hiyo, huwezi fanyia msichana kitu kama hiyo.
Ai, siwezi. Si ni mimi nimesikia utamu. Mbona ni
Okay, hata nikuulize swali lingine bro, unaweza chora tattoo?
Eh?
Unaweza chora tattoo?
Ai. Labda nifunzwe.
Unaweza chorwa na mtu?
Tattoo? Ai. Nikuulize kabla nichorwe inatokanga?
Ah, haitokangi.
Ai, siwezi wa.
Huwezi chora, mbona? Mbona?
Ai. Kuna mtu nilisikia akisema ati ni za Illuminati.
Oh. Oh, ni za Illuminati.
Nikaingizia.
Oh, ulisikia ni za Illuminati?
Eh.
Ukaingizia?
Eh.
Oh, ni sawa basi. Yeah, so guys, mazee, it's been an amazing show. So welcome guys and make sure you subscribe after this video. Tutaonana kwa video ingine.